Kwa mama hutojieleza zaidi, kwa sababu kile ambacho tunachokiongelea yeye na pia amekiface na anakijua. Kama hajaface yeye, ana mtu katika familia yake.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine yeye atafanya tu automatically bila hata watu kumpigia makelele wala kumwambia, kwa sababu yuko katika jamii, yani ni mwanamke. Kwa hiyo kile tunachokiongea yeye pia amekipitia na anakielewa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri sana wa kwetu wanawake katika sasa hivi kumpa support, kumtia moyo na kumwombea zaidi, ili kama kuna sehemu inaonekana kama inalega haifanyi vizuri, basi kama mwanamke naamini kabisa mwanamke atafanya vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Lakini umezungumzia wakati wa kutoa misaada ya kuwasaidia wakina mama pengine ambao wasiojiweza na vitu kama hivyo, si ndio? Na nahisi mahususan ipo kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanakuwa hawajiwezi. Msaada unakuwa ni wa vitu vya kuwasaidia vitu ambavyo ni vya muhimu wakati wa kujifungua na vitu kama hivyo. Kuna wale wanawake ambao kiuhalisia wamepoteza wenzao kwa ukaribu, kwa maana labda ya mume ama mtu ambaye alifanikisha kuweza kupata ujauzito na vitu kama hivyo, wako pembeni. Nyewe kwa upande wenu msaada wenu hasa unakuwa ni upi?
Kwa kweli tunapataga cases kama hizo, mtu anakuja labda ana shida na mtoto mchanga, hana uwezo wa kumlisha nini, tunamsaidia tunavyoweza, tunamsupport, tunampa vyakula.
Ndio.
Hata ukiingia kwenye website zetu utaangalia pages za Instagram, Facebook, tunagawa vyakula.
Oh yes. Yes.
Tumekuwa tukifanya hivyo yani mara kwa mara, lakini mpaka ilipofika COVID-19, kama unavyojua watu wengi sana tulikuwa hapo, tulishekwa, kuna vitu vingi sana havikufanyika, lakini tumekuwa tukifanya hivyo kuisaidia jamii katika masuala ya chakula, kwa sababu kama sisi ofisi zetu ziko Ukonga, tumezungukwa na jamii ambayo utasema wana maisha ya kawaida wengi sana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa huwa tunajitoa zaidi sana katika kuwapa elimu, lakini sio elimu tu, na pia kuwasupport katika masuala ya chakula, na hata mtu mmoja mmoja akija pale ana shida kwamba mimi nataka kusaidia kiasi kadhaa, tunawasaidia.
Oh yes.
Tunao wamama kama wawili ambao kwa CSI ni special, tumeamua kuwachukua kama watu wetu special. Wana watoto wawili wamezaa ambao wana ulemavu tangia kuzaliwa, na hapa napoongea kuna mmoja yuko Muhimbili, mtoto anaitwa Deo na mama yake, na amefanyia operation jana, na hata nikitoka hapa naenda kumuona.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo tunawasupport, tunafanya karibu zaidi ili kumtia moyo mwanamke mwenzetu.
Hapo kwenye kusapotiana sasa, kwa sababu unasema kikawaida msaada wa kifedha kwa mwanadamu hautoshekagi. Labda nje ya msaada wa kifedha baada ya hapo, kwa sababu anapokuwa amebahatika kupata mtoto, ule mtoto baadaye atahitaji mahitaji, na nyinyi hamwezi mkasimamia kwa sababu labda kumsupport kuanzia atapokuwa mchanga mpaka kufikia maisha ya kujitegemea. Sasa kama organization, ni nafasi gani nyingine ambayo mnacheza nayo ili kusudi ule ambao mnampatia msaada awe na uchumi wa kujihimili ama kujitegemea mwenyewe binafsi?
Tuna program tumeifanya hata mwaka jana, mwaka juzi, huwa tunaleta competition kwa jamii.
Oh yes. Oh yes.
Mwaka jana tumeweza kusponsor vijana wawili wakaenda Maznat Bridal School, wamejifunza masuala ya upambaji na urembo.
Oh yes. Oh yeah. Oh yes.
Na ingine tunachofanya ni kutoa elimu hizi za ujasiriamali.
Oh yes.
Tunawasaidia watu waweza kujifunza hata japo kupika keki ili aweze kujisaidia na familia yake. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo tunafanya, lakini kitu kikubwa pia tumekifanya ambacho kiko wazi kabisa ni kwa sponsor watu kuwapeleka kwenye shule ambazo wanahitaji kufanya masomo ambayo yatawasaidia kubadilisha maisha yao.
Sasa kwenye utendaji wa kazi kawaida, hujawahi kukutana na songo mbingo?
Yes.
Nikisema songo mbingo sijui kama unanielewa. Kuna ile hali ya kwamba mnaweza labda nyinyi mkahisi kwamba huyu anahitaji msaada ambao mmeuona husika, lakini by the way ukienda sana labda pengine familia kaja kaingilia katikati kwamba mtu wetu si hana msaada, hahitaji msaada wa aina fulani na fulani fulani. Nyinyi mmekuwaje na mamlaka kuingilia vitu kama hivi na hivi? Kesi kama hizo hujawahi kukutana nazo?
Kama hiyo sidhani, lakini tunachopata sisi ni complaints, yani watu wanalalamika.
Mm.
Wengine wanasema inaletwa misaada, kuna baadhi ya watu wanachaguliwa ndio wanapewa.
Yeah. Kupewa misaada.
Na wengine wanasema hii misaada inayoletwa ni kwamba haigaiwi vile inavyotakiwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ziko complaints kama hizo, lakini kiukweli kabisa hakuna msaada tulishawahi kutoa sisi CSI kama CSI tukatoa labda tuseme kinyimi nani, hapana.
Ndio. Ndio.
Ila unajua kama binadamu watu wengi huwa hawatosheki.
Ndio.
Yaani unaweza ukafanya kitu wazi kabisa na watu wanakiona kiko wazi, lakini bado kuna mtu mwingine ata complain. Na kama kwa mfano swala la kugawa chakula, challenge tunaipata ni hivi, unasema kila kaya, yani kila nyumba Tutatoa labda kilo 5 za mchele, kilo 10 za mchele na sukari na nini, lakini nyumba moja unaweza kukuta kwa watu watano na wote wakaja in different time.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaelewa eh? Yaani nyumba watu watano, kila mtu akaja kama anatoka nyumba tofauti, alafu wale wengine ambao walitakiwa wapate kiukweli hawapati. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, watu sio waaminifu, watu sio wa kweli, alafu watu wengi hasa nitasema sijui ni maisha au ni shida, lakini shukrani ile ya kusema nimepewa kidogo ni shukrani, hapana.
Hapana, haipo.
Yaani anatoka hapo pia bado analalamika, anaona labda kama
Hii ni asili ya Waafrika kwa ujumla, hatunaga tabia kuridhika.
ningepewa kitu kiasi fulani.
Lakini mbali na hivyo, naamini kwamba wakati mnafanya hayo huwa mnaambatanisha na swala zima la elimu kama ulivyozungumza hapo mwanzo kwamba mimi naamini kwamba yote ambayo yanatokea sio kwamba labda pengine wanaokutana na hizo changamoto ni kwamba labda pengine wote wana ufinyu wa maisha, hapana. Isipokuwa kuna vile vitu ambavyo vinatokea labda kama kuharakia maisha, kwa mfano kama kuzaa chini ya umri ambao sio rafiki na vitu kama hivyo. Labda pengine kabla mjaelekea kwa hao ambao tayari washapatwa na hiyo shida tuseme, huwa mnachukua hatua gani za kutoa elimu kwa hao ambao bado hajafika hapo?
CSI ina program inahusisha wasichana wadogo ambao wako chini ya umri wa miaka 18 ambayo inaitwa Girls Talk Girls Power.
Ndio. Oh yes.
Girls Talk Girls Power inahusisha hususani watoto ambao wako secondary school ambao tunawaelekeza jinsi ya kujitambua.
Oh yes.
Nitasema tunamwelekeza binti kuwa smart, kujielewa, kuwa creative, yani kuona umuhimu wako katika maisha, kujiamini, kujua wewe ni msichana, unatakiwa uweje, unatakiwa uishije na si yani kuna vitu vingine unajua tunasema mambo ya peer group, yani kuna umri fulani hivi ambao wazungu wenzetu wanaita foolish age.
Kwa smart. Ehe. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Push age.
Lakini it doesn't mean because it's a foolish age basi na wewe uwe foolish. Usimeshaambia ni foolish age.
Ndio.
Kwa hiyo you have to act clever. Lazima wewe act kidogo mtu kama mwenye akili.
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo huwa tunawaelekeza. Na kigumu zaidi ambacho tunapata challenges zaidi ni kwamba mitandao, utandawazi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo information ziko nyingi. Unaweza ukamwambia mtoto hivi akaingia akagoogle akapata different information akaja bado akakuchallenge.
Yeah, yes. Oh yes.
Akakwambia. Kwa hiyo mara nyingi ni tunatoa elimu na tunajaribu sana kuwa convince pia na wazazi wawe marafiki pia kwa watoto wao, kwa sababu kutoa elimu tu sisi na bila mzazi kuingilia kati haisaidii.
Oh yes. Tokea CSI imejenga misingi yake Tanzania ni muda gani umepita mpaka sasa hivi?
Karibia tunafika miaka 10 actually.
10. Na katika miaka 10 utendaji wa kazi matokeo ni yapi kiuhalisia? Je, hatua ya kwanza mliopiga wakati mnaanza mpaka sasa hivi ni vile vile ama kuna hali ambayo jamii inapokea na kuyatekeleza kwa yale ambayo mnatoa kwa upande wa elimu?
Ya, kiukweli nitasema hakuna la kulalamika kwa sababu chochote unachoanzisha lazima kuna challenges, yani changamoto zipo, lakini kwa sababu tuliamua, tulijitoa kwa sababu ya.
Oh yes. Ndio.